Bwana, leo nimebahatika kukutana na Bwana Kasim Omari Kikoti ambaye kama unapita sana kwenye mitandao ya kijamii utakuwa unamfahamu kwa sababu ana trend na idea yake ya kuigiza sauti ya Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Na kwa sababu tumeona ana huo uwezo, sisi kama Digital tukasema ngoja tumtafute kwanza Bwana Omari ili tuzungumze naye, tumsikie, au sio bwana? Kwa hiyo nimemwalika leo, niko naye Bwana Omari. Mimi nataka nisikie live, sio tena kwenye mitandao ya kijamii, live niko naye hapa niweze kusikia the way ambavyo anawezaje kufanya haya mambo kwanza. Yani anawezaje wezaje?
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini pia napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa AFM Media, kuongeleni kwa kazi nzuri. Kwa kweli leo nina furaha ambayo sio kifani. Nitoe shukrani zangu za dhati kwa mkuu wa mkoa wa Dodoma, binti yangu Rosemary Senyamule, hongera kwa kazi nzuri. Lakini pia alipokuwa mkuu wa mkoa, yuko mkuu wa wilaya kaka yangu Jabili Shekimweli, naye hongera kwa kazi nzuri. Bila kumsahau, tunajua Dodoma ni makao makuu. Hata Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alitoa maagizo na kuzungumza ya kwamba kama Dodoma ni makao makuu, basi hapa Dodoma ndo jiji kubwa katika hili taifa. Kwa kweli nimpongeze hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kwa kazi nzuri aliyeteua kwamba Dodoma ni makao makuu. Lakini pia tunapofika hapa Dodoma lazima nitambue uwepo wa viongozi mbalimbali. Nikupongeze kijana wangu mbunge wa Dodoma Mheshimiwa Anthony Peter Mavunde, hongera kwa kazi nzuri. Kwa kweli tunaona mambo makubwa au Mavunde ukiwa unayafanya katika Dodoma hii. Lakini pia nitoe shukrani za dhati kwa makamu wangu wa urais Mheshimiwa Philip Isdor Mpango kwa kazi nzuri aliyoifanya.
Unajua bwana, kwanza una talent sana. Yaani una talent afu natamani hii ulianza lini kuigiza? Ulianza kuigiza sauti ya Rais Samia tu au kuna sauti ambazo kabla hajawa rais kuna wengine ambao ulikuwa ushawahi kuwaigiza?
Nilianza kuigiza sauti ya kabla ya Samia, nilikuwa naweza kuigiza sauti za viongozi mbalimbali kama Mheshimiwa hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa alivyokuwa ameondoka katika huu mgongo wa ardhi, kwa sababu nilikuwa nampenda kutokana na shughuli zake akizifanya katika taifa letu mpaka kupelekea uchumi wakati. Kiukweli alifanya mambo makubwa na alituchagulia makamu ambaye yuko vizuri, Mama Samia. Kwa hiyo alivyofariki na mimi nikasema hapana, kwa kuwa nilikuwa namuweza kumuiga Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, basi na uwezo wa kumuiga Rais Samia Suluhu Hassan, kwa sababu mama anafanya vizuri, hususa katika miaka yake mitatu mama ameupiga mwingi.
Okay.
Kiukweli kwamba tunampongeza sana na amefanya mambo makubwa, na hususa sasa tunaona kabisa moja kwa moja tunaelekea kwenye chaguzi za serikali ya mtaa 24 25, uchaguzi wa madiwani wa bunge pamoja na rais. Kiukweli mama amefanya mambo makubwa. Kikubwa tuendelee kushirikiana naye na tumuunge mkono.
Mimi na enjoy sana. Hem twende ki rais kisamia Samia.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa kweli leo nina furaha ambayo sio kifani, na niwapongeze AFM Media, hongereni kwa kazi nzuri. Lakini pia vijana wangu wa AFM wanafanya kazi vizuri, na hata mimi naelewa mchango wenu. Na tukishirikiana zahili mahili na imani kabisa tutaliokoa hili taifa. Kama Mheshimiwa Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Kassim Majaliwa alikuja siku chache katika uzinduzi wa vyombo vya habari, kwa kweli ni jambo kubwa na bashasha na furaha ambayo sio kifani. Kwa kweli nina furaha sana na niwapongeze watu wa AFM Media. Kwa kweli mlifanya vizuri kuja kuweka shughuli zenu hapa Dodoma, kwani Dodoma ni makao makuu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini pia nataka niwaambie, macho yangu yanalegea lakini yanaona mbali. Ni mimi Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wapinzani wataweza kweli? Majibu ni hakuna. Kwa kweli tunapoelekea kwenye serikali za mtaa hizi, kwenye chaguzi, twende tukachague kiongozi bora na wala sio bora kiongozi. Na hata kaka yangu Magufuli aliniambia Aliponichagua mimi nilikuwa kama catalyst. Nafikiri hata wataalamu wa kemia wanajua maana ya catalyst. By indeed definition is a speed up the rate of chemical reaction and it doesn't take place at the end of the reaction. Ndugu zangu wa Tanzania, tuendelee kushirikiana zahili mahili na kupata viongozi bora wa serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa kweli nimesimama na mimi kama mama, mkinizingua nitawazingua. Asante sana kijana wangu, hongera kwa kazi nzuri. AFM Media, endeleeni kufanya mambo makubwa kwenye taifa hili, tunatambua mchango wenu. AFM Media hoye! Hongereni sana AFM Media, lakini pia nimpongeze aliyekuwa mkurugenzi wa AFM Media, mnafanya kazi nzuri kwa kweli. Naona lazima niendelee kuwasemea kama Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hongereni na hongereni sana, Mungu awabariki. AFM Media, hongereni kwa kweli ndugu zangu, mnafanya mambo makubwa katika hili taifa.
Hivi mwanangu, mfano unapata nafasi sasa hivi unakutana na Rais Samia, kitu gani ambacho unaweza ukamwambia yeye kama rais, the way ambavyo unamkubali na the way ambavyo unamfahamu?
Kwa kweli, kwanza nikupongeze, nitakapopata nafasi kwanza nitakuwa na furaha ambayo sio kifani kukutana na mama Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, maana nimepata sifa zake nyingi. Kwanza kabisa mama huwa anainua vipaji mbalimbali, lakini pia mama huyo huyo yeye ni mlezi. Nina imani kama mama aliweza kubeba ujauzito miezi 9 na kuweza kujifungua kijana salama, hata niunga mkono kwenye kipaji, kwani tunaelekea kwenye chaguzi. Nikupongeze sana Daktari Samia Suluhu Hassan, na moja ya kitu ambacho kikubwa alichokifanya katika Chama cha Mapinduzi kwa kuweza kuwaletea usafiri. Watu wa CCM mpo? Ndugu zangu wa CCM hoye!
Natamani muangalie kidogo Waziri Mkuu Kassim Majaliwa.
Asante sana, lakini pia napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa kuweza kumzungumzia Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Kassim Majaliwa. Hongera kwa kazi nzuri. Kwa kweli Waziri Mkuu Majaliwa tuko naye tangu enzi za Mheshimiwa Magufuli, alikuwa anafanya kazi nzuri, na niseme tu Mheshimiwa Magufuli alituchagua viongozi zahili mahili wenye jicho la mwewe. Majaliwa, tukio ambalo ulionikumbusha, kwa kweli lazima niseme ukweli na kukupa maua yako. Majaliwa, unafanya kazi nzuri, Mungu akubariki, na katika utendaji wako kwa kweli kwenye serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania siwezi nikasema Majaliwa hafai. Majaliwa hanafaa na hana jicho la mwewe, kwani anafanya kazi vizuri, huwa hahitaji uzembe. Nakumbuka lile tukio ambalo aliwapiga walimu wale viboko kwa ajili ya kuleta maendeleo katika hili taifa. Walimu msijisahau, mmepata nafasi, mwende mkafanye kazi. Nafurahi sana Majaliwa, na hata mimi mwenyewe nitafanya ziara kwenda kwao, na ameniambia kwa kuwa yeye yuko kule kwa kina Harmonize kule Mtwara, hatanipa mpaka zawadi za mashamba ya korosho. Majaliwa hoye!
Natamani kusikia sauti yako ukiwa unaapisha wakuu wa mikoa.
Kwa kweli nitoe shukrani zangu za dhati, na leo nipo na waapisha wakuu wa mikoa mbalimbali, lakini kuwa nikianza na kijana wangu Paul Christian Makonda. Kumlazi Paul Christian Makonda, umekichemsha chama. Najua ulikuwa RC Dar es Salaam, ulifanya kazi nzuri, lakini pia umeingia katikati katika uenezi na itikadi, pia umefanya kazi nzuri, hongera. Kikubwa Arusha ni swala la utalii. Kama uliweza kufanya kazi nzuri Dar es Salaam ulipokuwa RC, na imani kabisa Arusha utaenda kufanya kazi nzuri na Mungu atakubariki. Kikubwa nenda kafanya kazi mwanangu, maana mimi naangalia nani anafanya kazi. Kwa kweli Paul Christian Makonda, hongera kwa kazi nzuri, unajituma na hata watu wa Chama cha Mapinduzi wanaelewa kazi yako. Makonda hoye!
Bwana, ni talent kutoka kwa my brother anaitwa Kasimu Omari, ambaye leo nimekutana naye niweze kupata ule udambwi udambwi ambao nauonaga tu unapostiwa wapi kwenye mitandao na nini. Leo niko naye live na nafikiri nawe utakuwa umeenjoy. Kwa hiyo hii video yote si tunakuwekea kwenye YouTube channel yetu ya Digital. Pita pale, nenda kamsikilize Mama Samia, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, the way ambavyo nafikiri umemsikia hapo, ameapisha kuwa mikoa, lakini pia amemsifia Kassim Majaliwa, Waziri Mkuu, amemsifia Dr. Philip Isdor Mpango, makamu wa rais, lakini pia amezungumza na mkuu wa mkoa wa Dodoma Mama yetu Rosemary Senyamule. So pata time, nenda kwenye YouTube channel yetu ya Digital uende ukamtazame Rais Samia ambaye leo sisi tumekutana naye. Sauti nzuri kutoka kwa kijana Kasim Omari ambaye ana uwezo wa kuigiza sauti za viongozi mbalimbali. Bwana, kwanza Mungu akubariki na nikutakie kila la heri kwenye hichi kipaji.
Asante sana kijana wangu, nanyi pia AFM Media, Mungu hawabariki. Kwani nilivyopokea simu yako nilikuwa na furaha ambayo sio kifani, nikijua kama AFM iko makao makuu na ikulu yetu iko Dodoma. Ni rahisi tu kukutana na Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Hongera kwa kazi nzuri. Kiukweli alipo mama vijana tupo, Mama Samia Suluhu Hassan anafanya kazi nzuri. Juzi tu niliona akiwa anazungumza na vijana wale watoto wadogo walikuwa wakichora ramani, alipata furaha ambayo sio kifani. Nakupenda sana Rais wangu Samia Suluhu Hassan, 25 tuko pamoja na wewe.
Ndugu zangu wa Tanzania, kwanza kabisa lazima niwaambie ukweli. Tukishirikiana vizuri katika taifa hili, na imani tunaweza tukapata viongozi ambao wanachapa kazi vizuri kweli. Nilimchagua Mama Samia Suluhu Hassan kuwa makamu wangu wa urais, kana kwamba nilijua kabisa mama ana jicho la mwewe, na kama nikijua kabisa duniani ni sehemu ya mapito, huenda kesho nikadondoka katika huu mgongo wa ardhi, na imani kabisa nitaiacha taifa hili kwenye eneo salama kweli. Na niliacha maagizo 2025 tuondoke na Mama Samia Suluhu Hassan kana kwamba anafanya vizuri katika hili taifa. Na kipindi ninapoingia madarakani nilisoma hotuba yangu kwa Kiswahili kana kwamba sijui Kiingereza. Chuo Kikuu cha Dar es Salaam nimekaa miaka 3 na kupata digrii yangu tena by faces. The same composition kinetic of the ranka twara rise, wala sikujali huyu hajui Kiingereza. London niliendaga na kukaaga mwaka mzima. Sasa sijui nilipokuaga London nilikuwa nikizungumza Kisukuma. Ndugu zangu, Mama Samia Suluhu Hassan aendelee kuchapa kazi vizuri kweli. Na tena mimi nampongeza. Nilimchagua yeye kuwa makamu, kwa nini sikumchagua Amina wala Fatuma? Nilimchagua Mama Samia Suluhu Hassan kana kwamba ataleta suluhisho katika hili taifa. Tena nilizuia hata vyama vipinzani kuandamana, lakini nimpongeze Mama Samia, amewaruhusu na amewapa hata ulinzi. Askari wanafanya ulinzi kwa ajili ya wale vyama pinzani kuweza kuandamana kuhakikisha wanapata haki zao. Ila niwapongeze watu wa Chama cha Mapinduzi na wengine sio Chama cha Mapinduzi. Mama Samia ndiye rais kweli na ana maono makali kweli. 2025 tumchukue mama yetu huyu, rais wetu anafanya mambo makubwa. Tunaona pikipiki kazileta hizi ili kusudi ziweze kuratibu, zihakikishe kura hata moja haipotei. Tuseme mama, wewe umekuwa kama catalyst, na nafikiri wataalamu wa kemia mpo hapa. Catalyst by indeed definition is the speed up the rate of chemical reaction and it doesn't take place at the end of the reaction. Also catalyst it remain as a constant. Nani kama mama? Hakuna. Mama Samia unafanya vizuri, na leo niko hapa live na AFM wanafanya mambo makubwa. Of course miongoni mwa media mbalimbali hawa vijana na mkurugenzi wote wanafanya mambo makubwa kweli, na Mungu awabariki. Mimi niseme tuendelee kumtanguliza Mungu, tutafika pale tunakotarajia. AFM Media, pigeni kazi, wala msimwogope mtu kweli, kwa sababu mpo kwa ajili ya kusaidia shughuli za kitaifa, na hususa tunaelekea kwenye shughuli za uchaguzi. Nafikiri ni media kubwa ambayo itatumika katika kuratibu matukio na maziara mbalimbali yatakayofanyika. Mungu awabariki AFM Media, muendelee kuchapa kazi. Lakini tumpongeze pia na mbunge wetu Mheshimiwa Peter Anthony Mavunde, anafanya kazi nzuri. Tunaona kabisa hapa ametoa hata lile gari ambalo watu wakiweza kuaga dunia inasafirisha maiti hapa hapa Dodoma. Mungu akubariki Mavunde, endelea kuchapa kazi. Sheikh Mweri Jabiri, mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, chapa kazi. Bila kumsahau binti wangu Rosemary Senyamule kutoka Iringa, naye anafanya kazi vizuri. Mwisho nasema AFM Media ni kiboko ya matatizo. Hongereni sana.